Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Naitwa Makongoro Mahanga, ni mwanasiasa wa muda mrefu, wengi mnanifahamu, na ni mwanachadema. Sasa labda niseme tu kwamba kwa ufupi, sisi kama Chadema, na nina hakika nazungumza vile vile kwa niaba ya vyama vingine vya upinzani, tumekuwa tukilalamika sana kuhusu demokrasia inavyoendeshwa nchini kwa sasa, inavyokandamizwa, uhuru wa kujieleza, uhuru wa kujumuika, uhuru wa vyama vya siasa kufanya siasa, na vile vile uhuru wa mpiga kura kupiga kura yake na kura yake awe na hakika kwamba imehesabiwa kama alivyoipiga. Sasa katika kupiga kelele na kuzungumza na kuandika, tumekuwa tukilaumiwa, na lazima tukiri kwamba tumelaumiwa sana, na baadhi yenu ni nyie waandishi, mkitulaumu kwamba nyie wanasiasa, nyie wanachadema, mnalalamika tu, lakini mbona hamuendi mahakamani? Kwa sababu kwenye mitandao hamtapata haki kutoka kwenye mitandao, hamtapata haki kwa kupiga kelele tu. Mahakama ndiyo mahali ambapo mnaweza mkapata haki yenu kama mnadhani kwamba haki yenu ya kidemokrasia inaminywa. Sasa sisi kama Chadema kwa mfano, nizungumzie Chadema, sio kama msemaji mkuu wa Chadema, lakini kama mwanachama na kiongozi, kwa sababu mimi vile vile ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Ilala. Si kwamba tulikuwa tumekaa kimya au hatutaki kwenda mahakamani. Na labda niseme tu, mwaka 2005 tulijaribu, lakini imeonekana kabisa kwamba kutokana na kesi nyingi ambazo sasa viongozi wetu wa Chadema na wanachama wetu wanapata, wanasheria wetu wamekuwa hawatoshelezi kuweza kuhandle hata hizi kesi zingine ambazo sasa nyingi ni za kikatiba. Kila tukijiandaa, wanasheria wetu wakijiandaa, wanakuta kwamba wanatakiwa wakimbie waende Mbeya kwa ajili ya kesi ya Sugu, waende Arusha, kesi ya Lema, wako Mahakama Kuu, wako Kisutu, wako kila mahali. Uwezo wa Chadema kuajiri wanasheria wengi wa kuweza kushughulika na kesi moja moja hizi za mtu moja moja na hizi kesi za kikatiba ambazo ni za ujumla kama ambavyo sasa tunakwenda kuziona hapa, umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo sisi tukaona kama waathirika na bila kupitia kwenye chama moja kwa moja, tukajumuika kama watetezi na wanaharakati wa kisiasa, wa haki za kisiasa, haki za raia, uhuru wa raia kujumuika, kufanya siasa na kadhalika. Sasa ikafika mahali tukasema tunafanyaje, wanasheria wetu ni wachache. Sijui umeme huo utakuwa umeathiri. Niendelee tu. Kwa hiyo tukaona tuombe msaada. Tuombe msaada kwa wanasheria wanaoweza kutusaidia bila malipo, kwa sababu tukisema tulipe, sisi wenyewe hatuna uwezo huo, chama kama chama hakiwezi. Kwa hiyo tukapata wanasheria na wanaharakati ambao wako tayari kutusikiliza na kutusaidia na hata kutuendeshea hizi kesi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.